Ndoa kwa ujumla ni mkataba wa kuishi pamoja kati ya mume na mke kwa kufuata utaratibu uliowekwa na jamii. Kwa mfano, hapa Tanzania, mume na mke watatambulika kuwa wameoana kisheria pale watakapokuwa wamefunga mkataba wa kuishi pamoja mbele ya mkuu wa wilaya au mbele ya walii na mashahidi wawili au padri.
Ndoa ni yale makubaliano ambayo yanafanyika kati ya muoaji na mwenye kuolewa kwa taratibu zilizowekwa katika Uislamu, ambapo kunakuwa na walii, kwa maana wale ambao wanaotoa idhini ya kuolewa huyu mwanamke. Kuna taratibu za mahari, kuna taratibu za mashahidi, na kwa maana ya kwamba ni lile tamko ambalo linaleta uhalali kati ya jinsia mbili kukutana. Hii ndio maana ya ndoa. Kupata uhalali wa jinsia mbili kukutana, kwa maana kuanza mahusiano ambayo ni halali. Mwenyezi Mungu mwanadamu amemtofautisha na wanyama na viumbe wengine, akamwekea utaratibu, walaqad karramna bani adam, kwamba tumemtukuza mwanadamu. Kwa hiyo hata utaratibu wa kuendeana uliwekwa utaratibu maalum ili waweze kueneza jamii yao. Kwa hiyo jamii ya wanadamu inatakiwa ienee kwa tendo la ndoa, yani kwa kuoa, alafu linafuata tendo la ndoa. Kuna tendo la ndoa na kuna kufunga ndoa, ni vitu viwili tofauti. Muumini wa Kiislamu hatakiwi aanze tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa. Afunge ndoa kisha lifuate tendo la ndoa. Na endapo ataanza kufanya tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, anakuwa hatofautiani na kina ng'ombe na mbuzi ambao nao wanatenda tendo la ndoa lakini hawafungi ndoa. Sasa kwa mwanadamu Mungu kamwekea utaratibu wa utu na heshima yake, kwanza afunge ndoa kisha lifuate tendo la ndoa na aweze kueneza jamii yake.
Leo Kidani kitataka kuangalia ni kwa namna gani watu wanazitathmini hizi ndoa ambazo hufungwa kabla ya mwezi wa Ramadhani ama ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wengi huzipa majina mengi wakisema kwamba ni ndoa za uji ama na ndoa za futari, na wengine huamini kwamba haziwezi kudumu kwa muda mrefu sana. Lakini Kidani leo kitatupa ukweli kuhusiana na ndoa hizi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Sauda Hussein.
Je, ipi mitazamo ya baadhi ya watu katika ndoa zinazofungwa karibu na mwezi wa Ramadhani ama ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Mimi ndoa hizo sizipendi. Maana mtu ambaye anaoa Ramadhani ikikaribia, ina maana Ramadhani ikiisha anaacha, hakuoa kwa kusudi hilo. Lakini mtu ambaye ameoa kwa ajili ya kuishi na mwanamke, ina maana anaoa kipindi chochote kile. Kwa nini usubiri mpaka Ramadhani ifike ndio uoe?
Kwa mtazamo wangu naona kama vile wanaoa ili waweze kufanikisha mfungo, kwamba ukiwa kwenye mfungo wa Ramadhani hauruhusiwi kufanya kuna baadhi ya vitu kama kuwa na michepuko au kufanyaje. Kwa hiyo it's allowed kuwa na mke wako wa ndoa. So kwa hiyo mtu anaona bora aoe kabisa, yani nani mfungo wake ukamilike, yani that's how I think.
Nadhani kuoa hahitaji ukurupuke. Sawa. Kuoa hauhitaji umwige mtu kwa sababu kaoa na mimi nioe. Inategemea kwamba umejipanga vipi kwenye swala la kuoa, kwa sababu swala la ndoa sio mchezo. Kuna vitu vingi natakiwa ukabiliane navyo.
Ndoa zinazofungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si kwa maana ya kwamba wanaofuata mwezi wa Ramadhani, ila ni wanatekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaamrisha waoane. Mwezi wa Ramadhani na miezi mingine ina utofauti. Mwezi wa Ramadhani kama unavyojua wewe na mimi na mtu mwingine ni mwezi mtukufu, ni mwezi wenye neema nyingi, mwezi wenye kheri nyingi. Kwa hiyo hata jambo likifanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani litakuwa ni jambo lenye kheri kubwa tofauti na miezi mingine. Mfano ni kwamba wewe ukitoa sadaka katika mwezi ya kawaida unapata, ukitoa moja unapata 10. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna hitilafu nyingi, wengine wanasema unapata 100, wengine wanasema unapata 700. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi bora zaidi wa kufanya kila la kheri.
Kama ni mimi nisingekubali kuolewa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani unapoolewa kuna changamoto nyingi.
Aidha sijajifunza tangu mwanzo kuhusu Ramadhani, na katika Ramadhani kuna itikadi nyingi ambazo unatakiwa uzingatie. Kwa hiyo kama zile itikadi ambazo hujazishika katika dini huwezi kuzingatia, itakuwa kama umeolewa tu kufurahia ile uji, ukimaliza unaacha. Mimi sidhani kama ni sahihi kufunga ndoa kipindi cha Ramadhani.
Ndoa kwa sisi Waislamu haichagui kwamba lazima ukishaoa kabla ya Ramadhani alafu mnaachana, sio kweli. Mnaoana kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa dini zetu, na hata unapokuwa wewe bado unaye unafahamu, mnaendelea kama kawaida na hakuna ugomvi wote. Ili kutokezea si lazima mwezi wa Ramadhani. Ugomvi unapotokezea ukatoza kutokeza ugomvi. Lakini si lazima kama wewe mwezi wa Ramadhani. Lakini mnaoana kwa sababu ya kufanya mambo mengine, mambo mengine katika ule. Sisi Waislamu haturuhusi kufanya mambo ya ambayo machafu machafu. Lazima tutafute sheria ya kuoana ili tufanye mambo ya uhalali.
Kutokana na baadhi ya mitazamo ya watu kufuatia ndoa hizo ambazo wengi wao huamini kuwa humdhalilisha mwanamke na kuonekana ameolewa tu ili akapike futari kwa mwanaume na si kuwa alikuwa akimpenda kumwoa kwa dhati, huku wengine wakiamini kuwa kutokana na kukataza kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kutozini iwe katika Ramadhani ama la, lakini katika kipindi cha mfungo huonekana ni mbaya zaidi, hivyo mwanaume huamua kuhalalisha na kuamua kuoa, na wengine kuona kwamba hakuna ubaya wa ndoa hiyo wala udhalilishaji wowote, bali ni maamuzi ya watu wawili waliokuwa katika mahusiano na kuamua kufunga ndoa.
Ukitaka kufuatilia na kuangalia, wengi wanaoingia katika ndoa karibu na mwezi wa Ramadhani au ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, asilimia kubwa ni watu ambao wanakuwa wanajitambua na wanaitizama miezi mitukufu ambao kwao wanaona wakiingia ndani ya ndoa watakuwa wamepata baraka kubwa zaidi, watakuwa wamepata matukufu ambayo yanapatikana ndani ya miezi hiyo. Kwa hivyo wanaona bora wakamilishe nusu ya dini yao kwa kuingia katika maisha ya ndoa ndani ya miezi hiyo mitukufu. Ndio maana utakuta asilimia kubwa ya vijana wengi wa Kiislamu au wengi ambao ni Waislamu wanapenda sana kuingia ndani ya ndoa zao katika ile miezi mitukufu kama vile Rajabu, Shaabani, lakini pia hata Ramadhani. Na utakuta kuna wengine wameenda mbali zaidi katika kuyapata hayo matukufu ambayo yanapatikana karibu na mwezi wa Ramadhani ama ndani ya mwezi wa Ramadhani wenyewe. Wengine wanadiriki hata katika lile kumi la mwisho la Ramadhani, wakiangalia yale masiku ambayo yanakisiwa kwamba ndani yake unapatikana ule usiku wenye cheo, usiku wenye heshima, Lailatul Qadri, ndo wanaamua waingie katika ndoa zao katika masiku hayo kwa ajili ya kupata matukufu yanayopatikana ndani ya miezi hiyo mitukufu. Lakini dhana inayosema kwamba wakiingia ndani ya ndoa hii wanawake wanakuwa wanakandamizwa ama zinakuwa ni ndoa tu kwa ajili ya kwenda kupika futari na vitu kama hivyo, mi sidhani kama ni sahihi.
Je, upi mtazamo wa dini ya Kiislamu kuhusu ndoa hizi?
Mfano, nimekuona mimi mwezi wa Shaabani, mwezi 25 nikakupenda, sina kuoa kabla Ramadhani. Huwezi kuniambia kwamba nimeoa ndoa ya futari ndio tumekutana mwishoni mwa Shaabani, lazima nikuoe. Kwa hiyo maneno ya kusema kwamba kaoa kwa ajili ya kupikiwa futari si jambo la sawa sawa. Mimi nadhani hili ndio jambo zuri kwamba kama watu wanafikiria wapate ifa, wajihifadhi kwa utukufu wa Ramadhani waoe. Mimi nadhani hilo ndio vunja jungu zuri kuliko yote. Yani unakwenda kuvunja jungu kwa kuoa. Hili ni jambo zuri kuliko vunja jungu lolote lile. Kinachotakiwa kwamba ndoa inatakiwa iwe endelevu. Innamal a'malu binniyat, kila mtu atalipwa kwa nia yake. Kama dhamira yako kwamba uoe baada ya Ramadhani uache, utalipwa kwa nia hiyo. Na Uislamu hautaki hivyo, kwamba uwe na malengo ya kuoa kisha baada ya Ramadhani uache. Kwa hiyo ndoa ni kitu kitukufu ambacho kukituhumu kwamba watu wanafanya kwa ajili ya kupikiwa uji, sidhani kwamba ni jambo zuri.
Kuna wengine wameishi mwaka mzima au miaka miwili au mitatu na tayari wana watoto na nini, walikuwa kipindi chochote hawajaoana, lakini pale inapokaribia mwezi wa Ramadhani wanaamua kufunga ndoa. Kwa nini kipindi hicho na sio kipindi cha nyuma?
Mimi niwashukuru hao ambao wamekaa miaka miwili mitatu wanazini. Labda ikafika mahala Mungu akawatanabahisha kwamba wanalotenda silo, hebu Ramadhani hii tuoane. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu badala ya kuacha waendelee. Maana katika Uislamu huu Kuna tarhib wa targhib. Kuna vitu vingine vinakuja kwa ajili ya watu kuwahofisha, kuwatisha, lakini kuna vitu vingine tunatakiwa watu tuwapendezeshe, yani umraghibishe mtu apende kitu. Sasa tusiwatie watu hofu, tusiwatie watu hofu kiasi kwamba wakaiogopa ndoa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hao wanaofanya hivyo lihurmati shahr, kwa ajili ya kuheshimu mwezi, wao wana malipo yao pia kwa Mwenyezi Mungu, kwamba tusiendelee na hiyo ndio toba yenyewe, kwamba tusiendelee na hili bwana, bora tuoane. Wanatubu kwa Mwenyezi Mungu, maana Mungu anasamehe dhambi zote, hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hasamehi. Lazima watu tuwape moyo kwamba Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu wa msamaha. Sio Mungu tu wa kuadhibu wakati wote, ni hapana.
Mwanamke yote sasa aliyeko katika ndoa ama ambaye hayuko katika ndoa, nini anatakiwa kufanya ili apate zile fadhila?
Mwanamke ana fadhila nyingi sana, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanamke kutengeneza chakula kwa ajili ya mumewe, kwa ajili ya familia yake. Kila kheri anayoifanya huwa ni maradufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana mwanamke kuna vitu vingi anavifanya ndani ya ndoa ambavyo si vya wajibu, tofauti na watu wanavyotazama. Mwanamke kupika si lazima kwake, mwanamke kufua nguo si lazima kwake, lakini imezoeleka wanawake ndio wapikaji, wafuaji, wapigaji wa pasi ya nguo za waume na kadhalika. Haya yote ni katika hisani ambayo mwanamke anayafanya kwa mumewe. Lakini leo watu wanadhani kwamba ni lazima usipopika talaka nje nje, usipopiga pasi utapelekwa BAKWATA, si utapelekwa wapi? Hapana, haya si mambo ya lazima. Tena kama mwanamke anaamua hata kudai hasa kudai niletee mfanyakazi wa kupika, wa kuosha vyombo, wa kupiga pasi, mie kazi yangu ni lipstick tu na wanja wangu, khalas. Mwanamke ana haki ya kusema hivyo. Yeye ni wa kutulia tu. Lakini kwa sababu ya maisha haya ya kusaidiana na huruma ambayo wanawake wanayo, ndipo utawakuta kwamba wanafanya hivyo. Kwamba mume naye anahangaika huko, jasho linamtoka kwa kazi nyingi, acha na mimi nimsaidie. Lakini haya si mambo ya lazima kwa mwanamke. Sasa anapofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, anampigia pasi mumewe, anapika chakula kwa ajili yake na watoto, thawabu zake zinakuwa ni maradufu zaidi.
Swali ni je, kwa nini ndoa ifungwe au mwanaume aamue kuoa pale tu inapokaribia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Huenda kukawa na sababu nyingine zinazomsukuma mtu kuolewa au kuoa katika kipindi hicho. Kidani kinamtembelea Najma nyumbani kwake maeneo ya Gongo la Mboto ambako anaishi na mumewe kwa muda wa miaka 6 sasa tangu wafunge ndoa karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa anaeleza hali ilivyokuwa.
Tulikutana Dodoma wakati nasoma, ilikuwa 2009. Ehe.
Ulikuwa unasoma form ngapi hapa au chuo?
Nilikuwa chuo mwaka wa kwanza. Ehe. Basi baada ya hapo tukaendelea kama boyfriend na girlfriend hivyo mpaka mwaka 2010, 11, mwaka 2011 ndo ilikuwa ni nikaribia na kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo tukaongea na wazazi, hawakusita, wakasema basi haina neno. Tukafunga ndoa mimi na mume wangu.
Watu wengi wanadhana kwamba ndoa nyingi za mwezi wa Ramadhani au zinazokaribia na mwezi wa Ramadhani zinakuwa hazijaandaliwa, yani kunakuwa hamna maandalizi. Kwako ilikuwaje? Maandalizi yalikuwepo ya kutosha?
Hakukuwa na maandalizi makubwa, ilikuwa tu ni ya kawaida. Hatukufanya maandalizi ya vile labda sio tufanye nini, hapana. Tulifanya tu maandalizi ya kawaida ambayo shehe kama kawaida, si unajua lazima shehe awepo bani nini hivyo. Tukafanya hivyo, ndoa ikapita.
Wazazi walipokeaje au marafiki zako ambao ulikuwa nao yani walikuwa wanapata, walikupa maoni gani kupitia sasa ndoa hiyo? Kuna maana wengine anaweza kusema lo, Najma amemfuma ndoa ya hivyo, mwenyewe alikuwa analinga vile shule sijui nini, yani nataka kujua zile amsha zilikuwaje za watu wengine sasa.
Wazazi mara ya kwanza tulivyowaambia wakasema mbona haraka mno, Lakini tutafanya nini? Ikabidi tuifanye hivyo hivyo.
Maamuzi aliyafanya nani, wewe au shemeji?
Tulishirikiana, maana ni kitu ambacho lazima mshirikiane. Mimi nikitaka, yeye akiwa hataki, hakiwezi kuwa. Lakini kwa sababu tulishirikiana, kikawezekanika.
Ndoto zako ilikuwa ni kufanya harusi ya namna hiyo au ulikuwa na ndoto nyingine tofauti afu ghafla mazingira yakabadilisha ndoto?
Katika hali ya kawaida haikuwa ndoto yangu kwamba ifikie wakati tu afu hicho kitu kitokee, yani ndio itokee kwa haraka hivyo. Hapana, ilitakiwa tujipange iwe kubwa, lakini sikuona shida hata vile ilivyotokea.
Niambie sasa maisha baada ya ndoa yakawaje? Maanake wengi hudhani kwamba wewe uliokaribia na mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo ulivyofika kazi yako ilikuwa wewe ni kupika uji kwa daftari, mume aweze kuja kufuturu na nini eh? Sasa niambie ikawaje baada ya maisha ya ndoa sasa?
Ile dhana ya watu kusema kwamba ukiolewa karibia na mwezi wa Ramadhani kwamba ndo we ni mke uji tu labda kwa ajili ya kupika futari, hapana. Hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo kila mtu anavifanya, hata kama ukiwa umeolewa ndo kubwa au ukiwa umeolewa tu ndo ya kawaida pia. Lakini maisha yalikuwa mazuri, unapika futari kama kawaida, namshukuru Mungu. Na kuna watu wengine wanasema kwamba ukiolewa karibia na Ramadhani, ukishamaliza tu mwezi wa Ramadhani kupika uji basi, kwa hiyo hakuna ndoa, labda vitu vinatokea. Lakini kwangu haiko hivyo. Namshukuru Mungu, tulilifanya vile lile kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mwezi wa Ramadhani, lakini halikuwa kama vile watu walivyokuwa wanafikiria. Maana sasa, mbona kafanya hiki kitu kwa haraka? Kwa hiyo baada ya Ramadhani tu labda itakuwa hakuna tena kitu chochote kitakachoendelea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ni miaka 6 sasa na tunafunga Ramadhani hii nyingine pia, bado tuko pamoja, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba ukifunga ndoa karibia na mwezi wa Ramadhani au labda ukifunga ndoa ikiwa na sherehe kubwa sana ndo itakuwa labda inakubadilishia maisha. Hapana.
Ndoa yako aliipokeaje? Maanake familia ina watu wengi, kuna wajomba, kuna mashangazi, kuna bibi na nani. Walipokeaje ikiwa kama ni binti ambaye ulikuwa unasoma na nini, wengine walikuwa na ndoto zao, labda harusi yako iweje, lakini sisi kama sisi ndo unajua nini unafanya, lakini watu wengine pembeni hawaelewi.
Kwa kifupi familia haikupokea vizuri sana. Unajua kwa sababu vitu viliingiliana na watu, wazazi kama wazazi, kitu kikishotokea, kwa mfano kama kwa binti yao, wanakuwa wanatarajia labda kufanyia shughuli kubwa, au labda kuna vitu wenyewe ambavyo walikuwa wameshapanga kwa sababu yako wewe, lakini vile vitu wewe unakuja kuvizima, unaambia hapana, mimi nataka iwe hivi tu kidogo. Kwa hiyo haikuwa nzuri sana,
Kulikuwa kuna uharaka gani wa wewe kufunga ndoa katika kipindi hicho?
kwa sababu nilikuwa mjamzito na Ramadhani inakaribia, nikaona hapa tukiendelea hivi hapana, kuja tu tufunge ndoa.
Huenda dhana ya kuolewa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani kuwa ni kipimo cha kudumu kwa ndoa hiyo au kumfanya mwanamke ajione kuwa ni wa kwenda kuandaa uji na futari na baada ya hapo maisha yatabadilika, ikawa sio sahihi, kama anavyoelezea Najma.
Baada ya kuolewa, baada ya kujifungua, nilikaa nikalea mwanangu. Baada ya muda alifikisha miaka 2 na miezi 3, aliumwa limonia, tukawa tumelazwa hospitali.
Okay. Tuachane na hilo, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Aha. Niambie sasa, baba na wewe mna michakato gani sasa mingine ya kuendelea na jitihada za kupigana na maisha?
Nilirudi tena shule, maana wakati ule sikuwa nimemaliza kila kitu. Ilibidi tena nirudi shule kwa mwaka mzima tena kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho nilikuwa nakifanya. Basi baada ya kumaliza nikafanya mtihani wangu. Nilivyofanya mtihani, matokeo yangu yalivyotoka, basi kuna kampuni nikaenda nikawa nafanya nayo kazi kwa ajili ya kuchora, kwa ajili ya kusimamia majengo,
Shemeji anakupa support ya 100%.
yani 100%.
Unafikiri ni wangapi kulingana na wewe na experience ulioipata, ndoa ya mwezi wa Ramadhani, ndoa ya uji kama wanavyoita, Unafikiri ni wangapi wanadumbukia pazuri?
Kabisa. Ni wengi, yani ni kwa 10, yani utakuta ni wachache sana ambao vitu kama hivyo vinawakuta. Lakini kwa mimi ambao nimeshawahi kuwaona ni wengi ambao naona ndoa zao bado zinaendelea. Ile dhana ya mkeuji hapana. Ingawa kuna watu wengine yanawakuta vitu kama hivyo kwamba baada ya Ramadhani tu ndoa zao zinakuwa zina migogoro yani mikubwa kiasi kwamba yani kama ndio hivi hadi watu wengine wanakuwa wanashindwa. Lakini kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unadhani ni sahihi kulinganisha muda wa mtu kufunga ndoa na matatizo yaliyoko kwenye ndoa?
Unaweza ukaolewa Januari, labda Ramadhani ni Desemba. Umenielewa? Lakini hapa katikati ikatokea migogoro kiasi kwamba yani ukashindwa kufanya kitu chochote, yani ndoa haikai. Lakini unaweza ukaolewa leo, kesho watu wanafunga Ramadhani na Ramadhani ikaisha na maisha yakaendelea kama kawaida.
Wito wangu mimi niwaambie vijana kwamba wasiogope kuoa, lakini wajipange. Kuoa si kukurupuka. Vijana wengi wanakurupuka katika swala la ndoa kwa sababu tu amependa. Lakini katika Uislamu ndoa ni lazima umiliki mambo yale matatu: malazi, mavazi na makazi. Ukimiliki haya, sheria inasema oa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kila kijana ambaye anaweza kumiliki haya, sheria inasema aoe. Na kama hawezi kujizuia na machafu, sheria inasema kama hakuoa anapata dhambi muda wote. Kwa hiyo kijana huyu kuoa kwake hapa inakuwa ni wajibu, ni lazima, kwa sababu kujizuia huku hawezi, na uwezo wa malazi, mavazi na makazi kwa mke anao, huyu anapata dhambi wakati wote. Kwa hiyo kuoa kwake ni wajibu. Kwa hiyo vijana wajipange kuoa, lakini pia wawe karibu na viongozi wa dini, wasome dini yao vizuri, wamjue mke ni nani, wajue haki za mke. Tatizo leo watu wanaoa tu, hujui haki ya mkeo ni ipi, haki yako wewe mwenyewe huijui ni ipi. Hili ni tatizo. Ni lazima vijana hawa wapate semina elekezi juu ya maisha ya ndoa. Leo imezoeleka katika ndoa, shekhe anasimama anatoa mawaidha mawili matatu, dakika 10 15, hazitoshi. Yani lazima vijana wapewe semina. Lakini pia kwa wazazi niwaambie pia nao warahisishe mahari. Mahari zimekuwa kubwa katika baadhi ya family, baadhi ya maeneo. Watoe mahari inayomwezesha kijana leo kuoa. Na mahari ndogo ndiyo yenye baraka. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahari ndogo ndiyo yenye baraka. Kwa hiyo tuwarahisishie vijana kupunguza mahari ili wawe na uwezo wa kuoa. Na pia tuangalie watu wenye dini. Kijana ambaye mwenye maadili, akikujieni mtu mnaridhia dini yake na tabia zake, muozesheni. Kwa hiyo vijana wetu tuwape nafasi. Wamependana waozeshane. Tusiangalie rangi, tusiangalie kabila, tusiangalie uwezo, tuangalie akhlaq, kwamba huyu kijana ana dini yake, ana tabia nzuri, apewe mke, na huyu mke pia ana dini yake, apewe mume. Tuwasaidie vijana wetu katika sura hiyo.
Na mtazamaji wa Kidani, ni matumaini yangu basi umejifunza mengi sana kwa siku ya leo, hasa baada ya kusikia historia ya Najma hapa. Haimaanishi ni muda gani umefunga ndoa yako ili iweze kudumu, na zile dhana za watu kwamba kufunga ndoa kabla ya Ramadhani ama baada ya Ramadhani ama ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi ndoa hizo huitwa za uji ama za futari, na nafasi ya mwanamke basi inakuwa ni kama ametumika. Ni matumaini yangu basi ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na umejifunza mengi sana. Sina la ziada kwa siku ya leo, tukutane katika kipindi kijacho. Jina langu ni Sauda Hussein.